Gentlemen, hit them up with this one.
Unafahamu ng'ombe ambao kwa Kiingereza unaitwa bull cows? Hawa ni ng'ombe wa kiume ambao waga na miili mikubwa sana, wameshiba nyama nene, alafu misuli ya kutosha. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Rick Ross, huyu jamaa huwa anapenda sana kushare vitu vyake vya kifahari ambavyo anaviona kwa sasa. Ametangaza kuja na kitu ambacho kinaitwa car show, yani maonesho ya magari yake zaidi ya 100 ambayo anamiliki, na kama ambavyo niwahi kukwambia, huyu jamaa anamiliki karibu aina zote za magari ya kifahari nyumbani kwake, na kuna kipindi alisema licha kumiliki magari hayo zaidi ya 100 lakini hakuwa na leseni, lakini baada ya muda akasema kwamba amepatiwa leseni. Sasa kupitia Insta story kwa mara ya kwanza kwenye mansion yake ya kifahari huko ATL Georgia, ameionyesha furaha yake kwa kuletewa mnyama huyu. Huyu ni ng'ombe kama nilivyokuambia, ni bull cow na ni mkubwa kweli kweli, kama ambavyo unamuona hapo, mweusi, mwili wa kutosha. Lakini sasa kitu kingine, hao ni ng'ombe ambao wamefundishwa, ndio maana kama ambavyo unamuona hapo, kuna muda alikuwa akimuita kwa jina lake, anasogea mara alipo, kisha anarejea nyuma, akimuita tena anakuja. Na watu ama wahusika ambao walimpatia ng'ombe huyo alikuwa anampa maelekezo kwamba huyo ni ng'ombe ambaye amefundishwa, na wao walivyokuwa akimlea walimpa jina, lakini anaweza pia akambadili kumuita jina lolote ambalo yeye angempendelea. Kwenye video hizi Rick Ross anasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kuwa na ng'ombe kwenye maskani yake, na hatimaye imekuwa ni kweli na ana furaha kubwa sana. Kitu positive, huyu jamaa ana eneo kubwa sana kwenye huu mjengo, yani hii mansion, na alipofunguliwa tu ng'ombe huyo akawa amewekwa kwenye eneo lake maalum, na Rick Ross akanasikika anasema kwamba hapa mifugo ambayo nilikuwa nikifuga ni punda tu, lakini kwa mara ya kwanza ninakuwa na ng'ombe kwenye nyumba yangu. Nataka nikuwekee video hizi umsikie Rick Ross ambacho anakisema, furaha yake na kadhalika. Pia shusha comment yako kwa utajiri wa rapper Rick Ross na kitu ambacho alikuwa akitamani kuwa nacho hatimaye amekuwa nacho kwenye mjengo wake. Uone kipi cha kusema, shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and mine, JN Man.
Show these hoes the bull. What I'ma name this? Come on, come to daddy. Look at you.
You know, his name is Trust, but you know, we can re-register, change his name.
Oh.
You want him to be the boss.
Yeah, you can name them whatever you want.
You know what I'm saying?
Ooh, we got to come up with it. He smelled daddy. Daddy right here. He smelled daddy. Come on, come on, come on, come to daddy. Whoa,